Nimeishi na mume wangu miaka 15, lakini hajawahi kuita watoto wake amwite Ima njoo.
Hey. Mm-hmm.
Alikuwa anawaita majina mabaya mabaya tu, kama takataka, mbwa, yani majina yale unajua mabaya mabaya.
Jamani. Ndiyo. Ndiyo.
Akija hata siku moja hawezi kukaa sebuleni akazungumze na watoto wake.
Hamna.
Na wala mtoto hawezi kukaa hata siku moja amfuate babake amwambie baba naomba kitu fulani.
Ndiyo.
Na hata kama mtoto hajakosea, yani akishamuona mbele yake tu lazima ampige.
Eh. Mm.
Nikitoka nikienda dukani watoto wananivuta shati, mama usiende hata si tuende. Kwa sababu najua akibaki tu kunyuma lazima watapigwa, na akipiga apigi kama anapiga mtoto, yani anapiga kama sio anapiga, yani sijui hata nisemeje, kama anaua mwizi yani.
Mm. Aise.
Lakini Mheshimiwa Nabii, tangu nimekanyaga hapa, yule baba anapenda watoto wake.
Mm. Jamani.
Amen. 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 Amen.
Jamani, watoto wamepata kibali jamani.
Her children have found favor in the sight of their father and at school.
Jamani, aise.
Nilishangaa siku moja mtoto wangu mdogo akamwambia baba naomba tununulie baskeli, akamwambia kesho mwanangu nakuletea.
Mm.
Baba ni kweli aliletewa baskeli na mpaka sasa hivi wanaitumia.
Jamani. Jamani. Oh.
Akienda shuleni kama anapita njia anabeba mtoto, yeye ana pikipiki kwa anambeba kwenye pikipiki, lakini kipindi kile baba hambebi, yani pikipiki habebi mtoto wake, yani bora abebe mtoto wa jirani lakini sio wa kwake.
Eh. Mm. Mm. Jamani.
Mvua inanyesha unamwambia baba fulani mbona anabebaga watoto wake anapeleka shule, mvua inanyesha sana nisaidie basi kwenda nao. Anaambia matakataka yaache aende yenyewe.
Mm. Ai, ai.
We toka nje, anamfukuza kama mbwa, toka nje nenda shuleni.
Mhm. Mm.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, amani ya Yesu inatawala.
Jamani. Afanye yapi ya kuipandisha imani yako?
What should he do in order to raise your faith?
Afanye nini ya kupandisha imani yako?
What should he do in order to raise your faith?
Afanye jambo gani la kupandisha imani yako?
What should he do to raise your faith?
Hivi kwa nini tusimpe Mungu utukufu?
Why shouldn't we give the honor back to God?
Hebu tumpe Mungu aliye juu.
Let's glorify the God above.
Tumpe Mungu aliye juu.
Let's glorify the God up above.
Oh.
God.
Afanye nini?